Leo Nasiche pamoja na mume wake Akiki wanasafiri, wanahama katika kijiji hiki, wanaenda kuanza kuishi katika kijiji kingine. Lakini rafiki yake Nasiche huyu hapa anaitwa Abao anamzuia rafiki yake Nasiche wasiweze kusafiri katika siku hii ya leo. Kutokana na mila na desturi za kijiji chao, hawapaswi kusafiri leo kutokana na jambo lililotokea. Sasa Nasiche yuko anamsisitiza rafiki yake Abao amwambie kitu gani kimetokea. Abao ni kama mzito fulani hivi kusema jambo lililotokea, lakini mwisho wa siku baada ya kuulizwa kwa muda mrefu na rafiki yake, ikabidi afunguke kitu gani ambacho kinasababisha wao wasisafiri. Abao ikabidi afunguke na kumwambia Nasiche, mama yako mzazi ni mjamzito. Nasiche akashangaa, mjamzito? Ndiyo, ni mjamzito, na huu ujauzito sio wa babako wa kambo ambaye anaishi naye, isipokuwa ni wa mume wako wewe Nasiche. Hey, yani alishangaa kinoma bidada Nasiche. Mamake ni mjamzito na ujauzito ni wa mume wake yeye, yani ni ujauzito wa mkwewe. Ebana, wakati wa mume mtu huyu hapa pembeni wa kuitwa Akiki yuko na baba yake mzazi huyu hapa pembeni. Hizi taarifa yeye anazijua, lakini hakuwa anaamini kama zinaweza zikajulikana kwa wakati huu. Jamaa akatembea na mama mkwe wake na mpaka amebeba mimba. Hey, Nasiche hakutaka kulifumbia macho kabisa lile jambo. Alifunga safari moja kwa moja mpaka nyumbani kwao pale anapoishi mama yake. Bidada kafika uwani hapa, anamuita mama yake kwa jina lake, wala haiti mama, anaita Namaze, Namaze, Namaze. Babake wa kambo wa kwanza akatoka hapa na kumuuliza, we kuna shida gani? Alafu kwa nini mamako anamuita jina lake badala ya kumuita mama? Punde kidogo mama akatokea, huyo hapa anaitwa Namaze. Nasiche wala hatakutaka kurembesha mambo, akamuuliza eti we ni mjamzito? Mama akaa anashangaa hii siri imejulikana vipi? Huyu mzee anaitwa Zoya naye akaa anashangaa hizi taarifa, maana alikuwa hazijui kabisa. Sasa mama mtu akaona hili jambo limeboma, ikabidi afunguke na kukubali kwamba ndiyo ni mjamzito. Hey, sasa unajua ilikuwaje? Na kusihi uweze kufuatana nami katika historia hii nzuri ya kifamilia. Naamini kuna jambo itakufunza. Hii ni Voca Simulizi, mimi naitwa Pazo Dice kama kawa. Niazime macho na masikio yako kwa muda wa dakika hizi chache ili tuweze kujifunza pamoja mambo ya maisha. Let's go. Leo katika kijiji hiki ni asubuhi na mapema, kuna harusi ya kimila inaendelea hapa. Akiki anamoa binti mmoja hivi anaitwa Nasiche. Chifu wa kijiji hiki yuko hapa, baba mzazi wa Akiki anaitwa Kaikara. Abo kamsindikiza shoga yake Nasiche kuja kuolewa hapa na wananzengo baadhi. Mzee huyu hapa chifu wa hiki kijiji akanaendesha hafla ya hii ndoa. Muda sio mrefu akaanza kufungisha ndoa, lakini kabla akaanza kutekeleza kwanza utaratibu wa kijiji chao. Akamwomba Namaze mama mkwe wake na Akiki aweze kusogea mbele, akampa maelekezo hayo na kijana Akiki. Akiki akaa anashangaa na kumuuliza babake Kaikara, kitu gani kinaendelea hapa? Mzee akamwambia we nenda tutajua. Akiki kweli akasogea mpaka mbele hapa, kisha mzee akaagiza dawa moja hivi inaitwa Onkoko, alafu akaanza kutoa maelekezo na kuambia inabidi kila mmoja anywe hii Onkoko. Alafu baada ya hapo Akiki atamchukua mama mkwe wake, wataingia ndani na watashiriki tendo la ndoa ili mama mkwe athibitishe wanaume wa Akiki, je, yuko sawa kukabidhiwa binti yao? Umeona eh? Na mzee akawa anatoa maelekezo kwamba kama atafanya vizuri basi mama mkwe atamfundisha binti yake namna ya kuweza kukuridhisha pindi mtakapokuwa kwenye ndoa yenu. Hey, bana, haya masharti wewe ungeweza. Tuendelee kutazama. Akiki akaa ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa hajui kabisa huu utaratibu. Ikabidi arudi kwa babake Kaikara na kuanza kumuuliza huu utaratibu unakuwaje, kwa sababu Akiki haoni kama ni sawa. Lakini baba mtu akawa anamgombeza pale kijana wake na kumsia asimkatishe tamaa, zaidi anamsisitiza aweze kukubaliana na kile kitendo ili waweze kukamilisha hilo swala, la sivyo hawezi kupewa mke. Umeona eh? Da, I say. Chifu anayefungisha ndoa akamuita tena Akiki. Akiki hakuwa na budi, ikabidi arudi na kuja kuendelea na huu utaratibu. Mama mkwe hadi akawa anamshika, ishara ya kumsisitiza kijana aweze kukubali, kwa sababu huu ni utaratibu, hamna tatizo. Akiki huu utaratibu hakuwahi kabisa kuona na hayuko tayari kabisa kuweza kushiriki, na walivyojaribu kumlazimisha Akiki hakukubaliana kabisa na huu utaratibu. Jamaa akaona usimtanie, kulala na mama mkwe haiwezekani. Jamaa huyo akawa anaondoka bana, na Sicha akawa anataka kumfuata mume wake, lakini Abo akawa anamzuia na kumwambia kwamba bado hawajaunganishwa, kwa hivyo hawezi kumfuata. Wanakijiji wengine pale wakawa wanashangaa huyu kijana amekuwaje? Hiyo siku ndoa ikawa imefeli, kila kitu Akiki kakiharibu. Umeona eh? Haya, huo muda ukapita. Sasa siku iliyofuata hii hapa, jamaa yuko ana mind kinoma juu ya zile tamaduni za hapa kijijini. Jamaa anasemaje? Kwa nini pawe na mila na desturi kama hizi katika dunia hii ya sasa hivi? Baba akawa anamwambia mtoto kwamba sio utaratibu wa leo wala jana, huu ni wa miaka mingi, mababu na mababu wamepita, wamekuwa wakifanya utaratibu huu. Kijana anapofikia umri wa kuoa lazima afanye kitu kama hicho. Umeona eh? Na tena mzee akamwambia Akiki kwamba sio mila na desturi hiyo tu, bali hapa katika kijiji chetu Binti yeyote akivunja bikira yake kabla ya ndoa yake huwa kuna mambo mawili tu anafanyiwa, aidha achomwe moto akiwa hai ama afukuzwe na asirudi milele nyumbani kwao. Umeona eh? Na tena mzee akawa anamwambia ni miaka 11 tangu amekuwa akiishi naye hapa, anashindwaje kujifunza desturi kama hizi? Sasa Akiki yuko hapa kwa miaka 11 kwa sasa hivi, hakuwa anaishi katika hiki kijiji, isipokuwa amekuja hapa kwa sababu mamake alizaliwa na kukulia katika kijiji hiki, na hata yeye alizaliwa hapa kabla ya kuondoka na kwenda mjini. Sasa huu utaratibu ndo maana anaupinga sana kijana Akiki. Babake yuko hapa na kumwelekeza kwamba huu ndio utaratibu wa kijiji chao cha Baikonko, na watu wote wa Baikonko wanaishi hivyo, na wao kama watu wa kijiji hiki wanajivunia sana mila na desturi zao, na pia wao sio kitu chochote bila hizi mila na desturi za kijiji chao. Baada ya huyo mzee kusema hivyo, alafu huyo akaondoka zake. Akiki akawa mpole baada ya kusikia hata mamake pia aliweza kupitia utaratibu kama huo. Alibaki pale mnyonge na kuyatafakari yale maneno asijue cha kufanya. Umeona eh? Huo muda ukapita. Sasa mida fulani hivi bidada Nasiche anamfikiria sana mpenzi wake Akiki. Akiki naye anamfikiria sana mpenzi wake Nasiche, lakini pia wakati huo anatafakari yale maneno ya babake. Wanapendana, lakini sasa mila na desturi ndio zinamchanganya kijana Akiki. Anaona kabisa sio sawa. Wamewaza we. Sasa sijui walipata majibu gani, tuendelee kutazama. Leo asubuhi na mapema Akiki amekubali bana kuweza kutekeleza ile mila na desturi ili aweze kumuoa Nasiche. Wako hapa chifu anatoa usia kidogo na kusema kwamba samaki ana uwezo na nguvu anapokuwa majini, lakini ndege naye ana uwezo mkubwa anaporuka na mabawa yake angani. Hata binadamu ana uwezo anapokuwa katika maeneo yake. Na njia pekee ya mwanaume kuweza kumfanya mwanamke wake asiweze kuondoka na kumsaliti ni pale anapomridhisha, na njia hiyo inapimwa na mama mkwe pekee. Kwa hivyo akawa anamsihi Akiki akafanya anavyoweza ili kuweza kumthibitishia mama mkwe wake kwamba kweli yeye ni mwanaume na anafaa kuweza kukabidhiwa binti yao. Akiki anasikiliza kwa makini kisha akakubali. Baada ya hapo mzee akaagiza wapewe hii dawa, hii inaitwa onkunku. Dawa hii ni imani ya kijiji chao kwamba wanaposhiriki tendo hili pasiweze kutokea mimba. Baada ya kutumia hii dawa, mzee akamwambia Namanze amuongoze Akiki mpaka ndani. Kweli mama akamchukua kijana mpaka ndani, na kilichokuwa kinasikika ni hiki hapa. Jamaa anatembea na mama mkwe wake, yaani haki ya ndoa anaipata kwanza mama kabla ya binti yake. Mila na desturi zingine hizi. Anyways, tuendelee kutazama. Hawa wazee hapa nje wakawa wanafurahia tu wanachokisikia kule ndani na kupongeza kwamba Akiki kweli ni kidume cha mbegu. Baada ya muda kile kitendo kukamilika, mama akawa anatoka humu ndani. Amefika hapa nje akawa anawapa ishara kwamba da, mwamba ni hatari. Tena hadi mama mtu akawa anajaribisha kabisa mwamba alivyokuwa anampelekea moto. Bwana ni noma. Kwa hizi ishara mwamba bila shaka atakuwa amefaulu zoezi la kuweza kukabidhiwa mke. Baada ya pongezi za hapa na pale, mzee Zoya akamwambia Akiki asogee mbele kidogo ili aweze kumpokea mke wake. Jamaa kweli akafanya hivyo, alafu mzee Zoya akampeleka binti yake kwenda kumkabidhi kwa mumewe. Jamaa kweli akampokea mke wake pale Nasiche, akamkumbatia, umeona eh? Basi pakawa na shangwe pale, wakawa wanawapigia makofi kuwapongeza kwa ujasiri na kukamilisha swala lao. Tayari Akiki anakabidhiwa mke rasmi. Huo muda ukapita. Baada ya ndoa kufungwa zilipita siku kadhaa hivi. Leo Akiki anatoka zake polini, alienda kusanyasanya kidogo kuni. Kamkuta mke wake yuko anafagia fagia uwanja hapa. Kafika jamaa akaweka kuni, akanataka kuondoka. Bidada Nasiche akabidi amuulize mume wake, atabaki kuwa bikra hivi mpaka lini? Kwa nini jamaa hataki kushiriki naye kama mke wake? Bidada ana complain, jamaa tangu amemuoa hajai kushiriki naye chochote kama mwanamke wake. Jamaa hakujibu chochote zaidi, aliondoka. Bidada Nasiche akabaki pale anawaza, hiki ni nini? Sasa mida fulani hivi ya jioni jioni, bidada Nasiche kaenda kumuona rafiki yake Abo. Bidada ni mnyonge kinoma. Abo akawa anataka kujua kitu gani ambacho rafiki yake kinamfanya akose raha. Basi bidada Nasiche akaanza kufunguka kila kitu na kumwambia bidada Abo kwamba tangu ameoana na Akiki, jamaa hajawahi kumgusa kabisa kama mke wake. Kila siku amekuwa akilala mzungu wa nne tu, hamna kitu chochote kinachoendelea. Bidada Abo akawa anamshauri rafiki yake kwamba ampe muda kidogo na amvumilie, huenda tu jamaa anapitia kipindi fulani hivi, alafu baadaye atakaa sawa. Huo muda ukapita. Kesi imefika mpaka kwa mzee hapa. Bidada Nasiche analalamika sana juu ya kitendo cha mume wake kutokumgusa ndani kama mke wake. Sasa Akiki akaanza kufunguka bana, huku ana mind na kusemaje, si kwamba hataki kumgusa Nasiche kama mke wake, isipokuwa kila anapojaribu kufanya hivyo sura ya mamake inamwijia. Kila mtu akashangaa.
Na jamaa akaendelea kusema kwamba anashindwa kabisa kumsahau Namaze. Ndiyo ni mila na desturi, lakini haiondoi kwamba yeye ni binadamu na kila anachokifanya yote ni kwa sababu ya Nasiche, hataki kumuingiza kwenye matatizo. Jamaa anacholalamika ni kwamba kila anapotaka kufanya vile anaona kama kile kitendo anataka kufanya na mama yake tena. Kwa ile kitu imemharibu kisaikolojia kiasi kwamba inampelekea kutokuwa sawa kisaikolojia. Bidada Nasiche naye akaamua kujibu mashambulizi na kumwambia kwamba yeye hakuchagua kuweza kuzaliwa katika mila na desturi kama hii, na tena hakuweza kuchagua kuzaliwa katika kijiji hiki, isipokuwa amezaliwa na kukuta tu hizi tamaduni, kwa hivyo hana budi kuweza kuziishi. Mbali na hivyo, kutokumpa haki yake ya ndoa kisa alitembea na mama yake ni sawa na kumhukumu kwa kosa ambalo yeye hajalitenda. Yeye kama ni moja ya watu wa Bainkonko amezikuta hizi mila na desturi na amekuwa akizifurahia, kwa hivyo anamsia Kiki aweze kuzikabili na ukubali ukweli, vinginevyo anapaswa aamue jambo moja kabla bidada Nasiche hajaamua la kwake. Alafu baada ya bidada kumaliza kuongea hivyo, akakaa zake kimya na kubaki kumtazama Akiki. Akiki hakuwa na cha kujibu, yale maneno ni kama yamemwingia design, akaamua kugeuka zake nyuma, huyu akaondoka zake. Baba pamoja na mkwe wake wakabaki hapa hata watazamani, hamna story wala nini. Huo muda ukapita. Sasa leo Abo rafiki yake Nasiche yuko zake misele misele kidogo, afika hapa akakutana na jamaa mmoja hivi, huyu hapa anaitwa Zalute. Sasa Zalute huwa anamkubali sana bidada Abo, lakini Abo huwa anampuuzia na kumuona kama jamaa ni maskini na sio hadhi yake. Jamaa akaanza kumsifia sifia pale bidada maneno maneno fulani hivi ya upendo. Abo akaanza kumchamba kinoma mshikaji wako Zalute. Baada ya kumaliza akawa anataka kuondoka, akapiga hatua chache mbele, jamaa akamwambia anamwonea huruma sana rafiki yake Nasiche juu ya kitendo ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na mamake Namaze. Sasa baada ya kusikia hivyo, bidada ikabidi arudi na kumsikiliza jamaa. Mwamba akaanza kucheka na kumuona kwamba oh, sasa hivi unataka kunisikiliza eh? Bidada akataka kujua Zalute anamaanisha nini kusema hivyo. Mwamba hakutaka kumwambia maneno mengi sana, zaidi akamwambia anamwomba aje karibu na nyumbani kwake pale jirani, kisha atamuonyesha kitu. Baada ya kumwambia hivyo hadi akamwaga kwa Kiswahili hapa, hebu msikie.
You just said.
Kwa heri.
Alafu jamaa huyo akaondoka zake. Huo muda ukapita. Jioni ilipofika, bidada Nasiche yuko hapa kwenye benchi bado amekaa, ni mnyonge, anatafakari juu ya matendo ya mume wake. Punde kidogo Akiki akaja hapa bwana, akaona atumie nafasi hii kuweza kumbembeleza mpenzi wake ili aweze kukaa sawa. Kisha Akiki akatumia nafasi hii kumwambia mpenzi wake kwamba ameamua amchukue bidada Nasiche waende wakaishi mjini, kwa sababu huko kuna uhuru wa kufanya chochote ambacho wao wanajisikia na si huku kufungwa na kubanwa na mila na desturi za kijiji hiki. Bidada Nasiche akataka kujua vipi kuhusiana na baba sasa. Jamaa akamwambia kwa sasa amekuwa mtu mzima, kwa hivyo ni wakati sahihi wa yeye kuweza kujitegemea na kuishi maisha yake, na baba akihitaji atakuja kumsalimia huko mjini watakakokuwa. Bidada Nasiche hakuwa na la kusema zaidi, alifurahi na kumwambia mpenzi wake yuko tayari kuondoka naye hata sasa hivi akitaka. Jamaa akaanza kumwambia anampenda kinoma mke wake, mixa kumkisikisi pale na nini, si unajua wapenda nao. Akiki ameamua kuondoka katika kijiji hiki bana, amechoka na hapendezwi kabisa na mila na desturi za kijiji hiki. Kwa hivyo ameamua aondoke na mke wake waende wakaishi mbali. Na hivyo plani yake ni kesho asubuhi ataongea na babake, kisha watafanya maandalizi na kesho kutwa wataondoka zao. Huo muda ukapita pia. Kesho yake mshikaji wako Zalute kamchukua bidada Abo, wako hapa kwenye migomba, wamejificha ni kama wanamchungulia mtu fulani hivi. Kwa mbele kule ni mama Namaze, yuko na rafiki yake hapa mganga fulani hivi wa kienyeji, amekuja kunywa dawa. Sasa Abo anamuuliza Zalute kwa nini kamleta hapa? Jamaa akawa anamwambia ile siku nilikwambia uje nyumbani jirani na kuja nikuoneshe kitu fulani, ndo hiki sasa. Mwamba anamuonesha Namaze na kuanza kumweleza kwamba Namaze amekuwa akija hapa kila mara kuja kunywa dawa. Na bidada Abo alipotaka kujua kwa nini anakujaga kunywa dawa hapa, Mwamba akamwambia anakujaga kunywa hapa dawa kwa sababu ni mjamzito. Na bidada Abo alipotaka kuuliza kuhusu ujauzito, Zalute akafunguka na kumwambia kwamba ndiyo, Namaze ni mjamzito na ujauzito wenyewe ni wa Hakiki, mume wa rafiki yako Nasiche. Bidada Abo hakuamini kabisa hizi habari na alipigwa na butwaa pale, akawa anashangaa imekuwaje kuwaje. Jamaa akaendelea kumwelezea jinsi ilivyo, ulikuwa ni mpango wa Namaze kuweza kubeba hii mimba. Sasa ilikuwaje huu mpango? Tuendelee kutazama. Huo muda ukapita.